Live on live kutoka Arusha, Tanzania. Karibu sana kwenye Gospel Climax ya Habari Maalum TV. Mimi naitwa Method Charles. Leo nipo live na mmoja ya viongozi wa TAMFO hapa nchini Tanzania. Nipo na katibu Stella Joel, lakini vile vile nipo na baadhi ya waimbaji na nipo na walezi wa TAMFO. Tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na siku ambayo ipo mbele yetu, jinsi gani ambavyo wamejiandaa, lakini vile vile mipango mikakati ambayo wameweza kuipangilia kwa ajili ya shughuli nzima ambayo inatarajiwa kuweza kufanyika tarehe 1 mwezi wa 10, lakini pia tutafahamu shughuli nzima itaanza lini hasa. Karibu sana katibu, Yesu apewe sifa.
Amen. Asante sana.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na hii event. Tulikuwa kwenye interview wiki 3 zilizopita na mlizungumza mengi sana kwamba katikati kungekuwa kuna vitu ambavyo tayari vingekuwa vimeshafanyika katika kuelekea hii siku ya muziki duniani. Pengine mpaka sasa hivi kuna vitu gani ambavyo vimefanyika, lakini vile vile kuna mikakati gani ambayo tayari mmeipangilia kwa ajili ya hiyo siku husika?
Asante sana. Mimi kwa jina ninaitwa Stella Joel, ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania kupitia Tanzania Music Foundation. Tupo hapa katika jiji la Arusha kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya muziki duniani. Ni siku ambayo maadhimisho haya hayajawahi kufanyika katika nchi yetu, ni kwa mara ya kwanza. Lakini sisi kama Tanzania Music Foundation tukiungana na wanamuziki dunia nzima au duniani kote tutaadhimisha maadhimisho haya kitaifa katika jiji la Arusha. Kama ambavyo mmekuwa mnaona kwenye mitandao mbalimbali, yani kwenye vyombo vya habari mbalimbali, haya maadhimisho kuanzia mwezi wa 9 tumekuwa sehemu mbalimbali tukiadhimisha, lakini sasa tunakaribia kilele. Kilele kuanzia tarehe 25 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 1 tutakuwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid tukionyesha mambo mbalimbali, tukitoa fursa mbalimbali, tukipata elimu mbalimbali kutoka kwa wadau, lakini pia tukiadhimisha kwa aina ya tofauti kabisa. Kama mnavyoona, lengo letu ni kulinda heshima ya muziki wa Tanzania na utamaduni wetu kwa ujumla, lakini pia kuhamasisha utalii wa ndani na kuhifadhi muziki wetu ambao unapotea, unabadilika badilika. Yaani muziki upo lakini unabadilika badilika. Muziki wa mwaka 70 sio muziki wa leo. Ni vizuri tuweze kuhifadhi, tuwe na makumbusho zetu za wanamuziki na mambo mengine mengine, ili mradi wanamuziki tuweze kufanya mambo yetu na tuweze kufaidika na kazi zetu, lakini pia kuinua uchumi wa nchi yetu kupitia kazi yetu kama mataifa mengine ambayo yameendelea.
Labda pengine katika kuelekea hiyo siku tunafahamu ya kwamba itafanyika stadium na umesema itaanza tarehe 25. Labda tutegemee kitu gani katika kuifurahia hiyo siku au kuweza kushuhudia hiyo siku?
Sisi tunawakaribisha watu wote. Kama mnavyojua pale kuna wanamuziki, yaani wasanii watakuwa pale. Kwa hiyo wale wapenzi wa muziki wote wafike mahali pale, wataona vipaji mbalimbali, wataona yani miziki ya kada yote itakuwepo. Isipokuwa siku ya Jumapili itakuwa ni siku maalum ya gospel. Gospel peke yake. Tumeamua kufanya siku ya Jumapili. Pale patakuwa na maombi mbalimbali. Unajua pia tunapofanya masuala haya ya kitaifa kwenye nchi yetu ni lazima kuwe na maombi. Kwa hiyo watu wa gospel watakuja pale kwa ajili ya kuendesha maombi. Kwa hiyo
katika kuelekea siku hii pia nimefanikiwa kuwa na mlezi wa TAMFO. Karibu sana, kwanza uweze kujitambulisha, lakini pia utuambie baadhi ya taasisi, mashirika ambayo yatakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kumfahamisha huyu msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi juu ya fursa ambazo zitapatikana siku hiyo.
Nashukuru sana mtangazaji kwa kupata nafasi hii ya kuongea na kuweza kukutana na jamii kubwa ya Watanzania kupitia kipindi hiki. Mimi kwa majina naitwa Frank Richard na ni mlezi wa Tanzania Music Foundation. Nasema nawakaribisha sana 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 kwenye kusherekea sherehe hii ya kuwaunganisha wanamuziki wa kada mbalimbali, na tunawakaribisha kwamba kuanzia tarehe 25 tutakuwa pale kwenye uwanja wa Sheikh Abeid hapa Arusha, ambapo ndio uwanja ambao utatutosha. Tutakuwa na watu mbalimbali ambao wamealikwa, kwanza wa muziki, tutakuwa na vikundi kuanzia vikundi vya gospel, waimbaji mmoja mmoja, kwaya. Vile vile tutakuwa pia na vikundi vya ngoma.
Mtazamaji wa Gospel Climax, bado tupo kwenye exclusive interview na hapa leo nimefanikiwa kuweza kukutana na Ananie, wanamuita malkia wa gospel kutoka ukanda wa kaskazini. Siku nyingi sana tangu nimefahamu nyimbo zake, sio kumfahamu yeye, yani namaanisha nyimbo zake. Sasa leo nitamani sana aweze kutuambia kuhusiana na vile ambavyo amejipanga katika kuhakikisha kwamba hii siku ya muziki duniani anaitendea haki katika tamasha hili au katika hii siku makususi kabisa. Karibu sana Ananie.
Asante sana, nashukuru.
Tupe kwanza kionjo ili watu
Kionjo ni baadaye kidogo. Si tunaelezea kwanza watu waje.
Waamini
No. Okay, ni mimi kwanza, labda wananifahamu kwa hakika tunaye Mungu, hakika tunaye katika mipango yote, hakika tunaye yeye, wala hatubahatishi. Na unajua hatubahatishi, hatutabahatisha kuanzia tarehe 25.
Kabisa na Amen, amen.
Sasa niseme kwanza kwa kifupi, ninashukuru TAMFO, Chama cha Muziki wa Injili Tanzania, ambacho kina bidii ya kutuleta pamoja na kutupa vitu sasa kama hivi tunajikuta sasa tunaenda kwenye kilele cha siku ya mziki duniani, sio Tanzania. Sasa hiyo ni fahari kwanza kwamba wanatambua kwamba kuna wanamziki, kuna watu waliobeba kitu. Kwa hiyo niseme asante kwa TAMFO ambayo pia imekuwa ni daraja kubwa la wanamziki wengi.
Nilikwambia kwamba tupo na Hafsa Kazinja leo pia Christian, yes Christian hivi tuite hivyo, lakini unajua ni ngumu sana yote ya kwako.
Yote ya kwangu, yote ya.
Okay, sawa. Tupe kionjo kidogo kuhusiana na ile Yesu wangu mimi kweli nakupenda, ambayo kusema za kweli ndio ambayo ilikutambulisha kwenye tasnia ya gospel.
Yesu wangu mimi kweli nakupenda, asante kwa kuniokoa. Sio siri kwa Yesu hakuna pressure, pressure, pressure. Kwa Yesu hakuna pressure, kwa maana kwamba hata kama kukiwa na majaribu kuna mlango wa kutokea. Yes.
Amen, amen. Tuambie, mi nataka unitajie listi ya nyimbo ambazo utaperform katika siku yenyewe ya muziki duniani ambayo inatarajiwa kuweza kufanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 1 ambayo itakuwa ni kilele chenyewe.
Yeah, mi naweza kusema kwamba kuanzia hiyo tarehe 25 mpaka tarehe 1 ambayo ni kilele cha siku ya muziki duniani, ni mimi nina listi ya nyimbo nyingi tu, lakini kuna wengine bado mimi wanapenda sana niwaimbie hata zile za zamani, lakini nimeokoka sasa hivi jamani, nampenda Yesu, ila hata kama nyimbo zangu zile za zamani, kwa sababu ni zile za kuhamasisha mambo ya yani kutetea wanawake, mafundisho.
Mafundisho, kutetea wanawake, yes.
Kwa mfano kama pressure, unakuta kwamba nilikuwa nataka pale watu wanaume na wenyewe washukage, yani wawe washukage kwa wake zao, yani waachage kuwa tu mabouncer tu ndani.
Kwa wake zao.
Kwa hiyo unakuta zimepatanisha watu kule. Kwa hiyo kwa sababu zimepatanisha watu, hata Biblia inasema heri ya wapatanishi, ndio atamwona Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine huwa nazichombeza, wengine wanaweza kufikiri kwamba labda kwa nini unaimba hizo, kwa nini nini, labda hujaokoka. Lakini kiukweli wakati naimba pia nilimuomba Mungu kwa sababu nilitunga mwenyewe. Kwa hiyo ninajua kwamba nilikuwa ninaimba kwa kutoka ndani kwamba ninatetea wanawake. Ukiangalia mashallah ni nyimbo ya hadithi ya Ana kabisa. Kwa hiyo ambapo hata nilikuwa sijaokoka sijui kama kuna hadithi, kuna habari ya Ana. Toka zangu kwenye Uislamu kabisa huko kwa mama mdogo. Kwa hiyo sasa ninafurahia kwamba hata nilipookoka ninaona kama Mungu alikuwa ananiandalia njia ya mimi kuokoka. Kwa sababu hata nyimbo nilizokuwa naziimba kumbe nikajiuliza kumbe ndio maana zilikuwa zina maadili fulani.